Nimerudi tena. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ni Thursday kwa wale ambao wanafunga saumu makbuli, kwa wale ambao hawafungi Allah subhanahu wa ta'ala atapea nguvu waendelee kufunga. Haya, tuingie kwa chama siasa. Siasa ni chafu na siasa ni biashara na siasa ni interest na siasa ni propaganda na siasa ni kubetray. Siasa ni unafiki. Hizi vitu zote kama una wacheni na siasa. Hizi vitu zote kama huwezi elewa, wacheni na siasa. Hiyo ndio siasa unasikianga. Nimerudi kwa vile Sifuna aliongea kwa radio. Nyinyi ulimsikia kwa radio, alikuwa anaongea kwa radio wa Kikuyu huko. Alisema kwa ballot inatakikana jina ya Ruto na mtu mwingine. Na amesema hatuwezi fanya hivyo, lazima tukue na watu kama kina Gachagua, akina opposition. Hiyo ni ukweli. Huwezi enda siasa peke yako, huwezi simama peke yako. Sifuna hawezi shinda peke yake. Sifuna hawezi shinda peke yake. So Sifuna alisema tu ukweli. Ndio maana niulizanga wale ambao wana support Sifuna. Je, leo Sifuna akisema anaungana na watu utamsupport? Watu wengine wanasema ndio tutakufia Sifuna. Sasa hii ndio sasa time kufa na yeye. Sifuna anasema anafanya kazi na Gachagua. Ameona kwa opposition zote, ameona kura ya Gachagua ni muhimu sana. Na Gachagua pia tunaweza fanya naye kazi. So huko ndio sasa Sifuna ametupeleka. Na mimi nakubali na Sifuna. Hakuna mtu anaweza simama peke yake ashinde kura. Hata Ruto mwenyewe hawezi simama peke yake kwa UDA ashinde kura. Lazima aungane na ODM. Na ODM ikitoka atatafuta chama kingine aungane nayo ili ashinde kura 2027. Simple like that. So kitu Sifuna alisema si kitu geni wala si kitu mbaya. Sijui kwa nini mnampiga vita. Ndio maana niliwaambianga Waluhya hapa waache nyege ya siasa na wasapota wa Sifuna waache nyege ya siasa. Kwa sababu gani nasema nyege ya siasa? Nyege ya siasa ni kusupport mtu, wa alaikum salam, ni kusupport mtu kuliko kusupport chama. Yaani unasupport idea ya mtu kuliko kusupport chama. So hiyo ndio kitu inaletanga shida. Wale ambao walikuwa wanasapenda Raila mpaka sasa hivi hawajajua wanaenda wapi. Wale ambao walikuwa wanakufa na Raila, wale ambao Raila ndiye alikuwa anasikia Raila, hawakuwa wanasikia mambo ya party. Sasa hiyo hawajui wanaenda wapi. Bado sasa hiyo wanayumba yumba. Au ndio sasa hivi bado watu ni confusion. So bado wako opposition, au ndio bado watu wako kwa serikali, au ndio bado wanapinga vitu Oburu Odinga anafanya, au ndio watu bado wanasema wengine wanaunga vitu Oburu Odinga anafanya. Yaani hawajielewi mpaka leo. Akina Sifuna moja yao. Hao ndio walikuwa wanapenda mzee, wapendi chama. Ndio maana mpaka leo wajielewi wako wapi. So kusupport mtu na kusupport chama ni vitu tofauti. Ukisupport mtu utaumia kwa sababu jamaa binadamu unaweza change. Binadamu unaweza change. Sasa hii angalia wale ambao wana support Sifuna. So unaona bila wako na kelele. Wako na uchungu. Juu Sifuna anafanya kazi na Gachagua na hawataki cha Gachagua. Na Sifuna hawezi kushinda kura without kura ya Mount Kenya. Na Mount Kenya sasa ukitaka kura lazima uende kwa Gachagua kwa sababu Gachagua already amesha take over Mount Kenya. Hiyo ndio kitu inafanyika na hiyo ndio kitu iko. Gachagua amechukua Mount Kenya kama kingpin. Kalonzo amechukua Wakamba kama kingpin. Unanipata? So lazima uone hawa watu ndio ufanye nao kazi. So mimi swali zangu mimi nauliza hivi, hii kelele yote Sifuna alikuwa anapiga, hii kelele yote alikuwa anatukana Oburu Odinga, hii kelele yote alikuwa na kejeli viongozi wa ODM, ilikuwa ni kwenda kufanya kazi na Gachagua? Kwenda kufanya na kazi na Gachagua. Bila Gachagua alifanyia mzee. Bila Gachagua hajaenda hata kwa mtanga ya mzee. Bila Gachagua hajatuma hata rambirambi kwa kifo ya mzee. Hiyo ndio sasa mtu tunasema twende tufanye nao kazi. Gachagua. So Gachagua amekuwa malaika leo juu ya kusema Ruto must go. Gachagua leo amekuwa malaika leo kusema one term. Gachagua leo amekuwa malaika kwa sababu umevutwa kazi. Gachagua leo amekuwa malaika kwa sababu umekosana na Ruto. Na tujue umekosana nini kwa sababu hatukukua. So Gachagua leo amekuwa mzuri kwa Kenya kwa sababu sasa kutoa siri zingine sijui kama ni ukweli au ni uongo kwa serikali. So Gachagua amekuwa smart kwa sababu ya kutukana Ruto. So Gachagua amekuwa smart kupinga serikali. Hii dunia iko na mimba. Poa.